Karibu kwenye simulizi hii inayosema sitosahau alichonifanyia baba mpaka nikakosa mume, na hii ni sehemu ya kwanza. Kwa jina ninaitwa Catherine, mtoto pekee katika uzao wa Bwana Matata ambaye ni baba yangu pamoja na Bibi Veronica ambaye ni mama yangu pia. Wazazi wangu walinifanikisha kunipeleka shule, nikapata mafanikio ya kumaliza chuo kikuu huku nikiwa mtoto ambaye sikuwa na shida yoyote. Kwani nyumbani maisha mazuri kama gari, nyumba na vitu vingine vyote hivyo vilikuwepo. Licha ya kukulia kwenye familia ya kitajiri sikuweza kupandisha mabega, lakini bahati mbaya kwangu nimesoma mpaka mwaka wa 3 chuo bila kuwa na mchumba wala kuitwa, huku wakidhani mie ni mtu mwenye kujikweza sana. Hali hiyo ilininyima amani na furaha moyoni mwangu. Licha ya kubarikiwa mwonekano mzuri sana kiasi cha kuwafanya rafiki zangu waniambie nigombee Miss Tanzania. Kwa kuwa baba yangu na mama yangu walikuwa hawapendi mambo hayo, mimi sikuweza kuthubutu kabisa. Rafiki zangu niliokuwa nao muda mwingi niliwasikia wakiongea sana na wachumba zao kwa kupitia simu na wakati mwingine wakitumia video call. Kiukweli roho iliniuma sana, japo sikuwa na namna yote ile. Wazazi wangu hasa baba alikuwa akinikumbushia kila siku niogope sana wanaume kama ukoma. Tangu nikiwa mdogo hali hiyo iliniingia sana akilini mwangu mpaka nikafikia umri wa utu uzima nikiwa na usichana wangu. Mama kuna wakati aliniulizaga kama nina mchumba, huku akiniambia nitunze sana usichana wangu, huku akiniambia kuwa ni heshima sana kwa mwanaume. Mwanangu, sasa umekuwa mtu mzima, lakini usiharibu usichana wako, kwani wanaume wengi sio waaminifu. Hayo yalikuwa ni maneno ya mama ambayo aliniambia mara kwa mara, hasa pale ambapo tulipokuwa tukipata nafasi ya kukaa pamoja kwa ajili ya kupiga stori za hapa na pale. Ndugu yangu, maneno hayo ya mara kwa mara kutoka kwa mama yangu yalinipa moyo sana, licha ya changamoto za kimwili ambazo nilikuwa nakumbana nazo hasa kipindi cha baridi. Sasa kwa bahati nzuri sana, baada ya maombi ambayo niliomba kwa wiki nzima kanisani kwenye misa asubuhi, nilitokewa na mkaka mmoja mrefu kidogo, ngozi yake ilikuwa ni kama rangi ya maji ya kunde, huku akiwa na mwili wa saizi ya kati. Na mkaka huyo alinitokea akiwa wa kwanza katika maisha yangu, huku nikiwa nimebakiza miezi 4 kumaliza chuo. Aliniita kwa ishara na mimi nikasogea pembeni mwa ukuta, kisha akaniambia mambo. Nikasema poa. Nilisikia huku nikiwa na aibu ya kumwangalia usoni. Sorry, mimi naitwa Dani, sijui wewe unaitwa nani? Aliniuliza swali hilo. Mimi nikamwambia naitwa Kathe. Oh, vizuri kufahamiana. Nisikuchoshe, lakini itoshe kusema kwamba nimekufuatilia kwa muda mrefu mpaka leo hii nimeamua nikwambie kile ambacho kiko ndani ya moyo wangu. Lipi hilo? Kiukweli ndoto zangu ni kuwa na wewe kama mama watoto, endapo Mola atajalia. Hivyo nakupenda sana tena sana, please nakuomba unipe nafasi katika moyo wako. Najua upande wako wa kushoto kuna moyo na upande wa kulia Yesu Kristo amekaa, lakini sio vibaya pia mimi nikikaa katikati hapo baina ya moyo wako na figo zako. Aliongea huku akiwa amepiga magoti na machozi yakimtoka. Kusema kweli nilimshangaa sana kuona analia. Ndipo nikamuuliza, unalia nini we Dani? Dani akasema, Kathe, nimeishi na kidonda cha upendo wako kwa muda mrefu, mpaka muda huu nateseka. Nakuomba sana uwe mke wangu. Alijibu kwa uchungu mkubwa, sorry, umeshawahiwa. Hivyo nadhani wewe sio riziki yangu. Na sitaki kumwacha mpenzi wangu. Nilimdanganya ili kwamba niweze kuona atasemaje. Baada ya kumwambia hivyo, mkaka watu aliondoka akiwa amejinamia chini. Nikabaki na mshangao huku nikiwa sielewi ni kitu gani ambacho nimekisikia kwenye masikio yangu. Kiukweli nilimnyanyua kisha nikamfuta machozi. Baada kama ya dakika kama 5 hivi alipata fahamu, ndipo alipozinduka. Kathe, nakuomba sana unisaidie namba yako ya simu, aliniambia hayo maneno. Kathe hakuwa mchoyo, alimpatia namba kisha akamwaga na akaondoka. Kitendo cha kupiga hatua mbili tu Alianza kunipigia simu huku akiwa ananiambia maneno yale yale. Sitaki kusema uongo, msimamo wangu ulibaki ule ule, kwani sikuweza kuamini kwa muda huo. Aliendelea kunisumbua kwa takribani mwezi mzima, ndipo nilimjibu, kama kweli wanipenda basi nakuomba uje nyumbani. Sawa, haina shida, hata muda huu nakuja. Hivi ndivyo ambavyo alivyonijibu. Ijumaa jioni nilitoka hosteli kama kawaida na kuelekea nyumbani, kisha nikamwambia mama, mama, kuna mkaka ananisumbua na nahisi ni nakaribia takriban mwezi mzima, huku akiwa analia anasema ananipenda niwe mke wake. Mama akaniambia, mwanangu, mwanangu, mme atakufuata nyumbani na sio barabarani. Kama anakupenda mwambie aje. Kasema yupo tayari kuja hata muda huu. Kama yupo tayari aje, kwani kuna shida gani? Shida iko wapi? Nilifurahi sana, kisha nikamwambia Dani aje nyumbani kesho yake, yani Jumamosi. Alikubali kuja huku moyo wangu ukiwa bado una mashaka. Baada ya kumwambia mama na akanikubalia. Sasa ilikuwa ni zamu ya kumwambia baba, ndipo kichwa kilipoanza kuuma, kwani alikuwa mkali sana huku akinikataza wanaume kila siku. Yani swala la kunikataza wanaume ilikuwa ni zaidi ya wimbo wa taifa kwa baba yangu huyo. Nikamwambia mama, naomba unisaidie kumwambia baba, maana mimi naona aibu kumwambia, alafu namuogopa. He, unamwogopea nini? Kamwambie, kwani si baba yako? Baada ya kunijibu hivyo, sikuongeza neno lolote. Nilipotegeshea tumemaliza chakula cha usiku, nikamwambia baba, Daddy, you know what? Unasemaje mwanangu? Daddy, nimepata mchumba na anasema kesho anakuja nyumbani kujitambulisha. Kusema kweli niliongea kwa aibu. He? Ndio umeanza tabia mbaya. Nilikukataza nini? Eh? Hujui kuwa wewe ni mwanafunzi? Afu unaongea hadharani bila hata aibu. Kiukweli baba alinifokea. Mama akasikia akisema, Baba Kathe, kwani shida iko wapi? Huyu ni mwanachuo, umri wake unaruhusu kabisa, lakini pia kabakiwa na siku chache kumaliza chuo. Au pendi mwanao aolewe? Baba alimwambia mama. Mama alimwambia baba maneno hayo. Ndani ya dakika chache baba alikasirika sana na kushika panga ili kwamba ikiwezekana amkatekate mama. He, nikate tuone, nikate, kwani kosa langu ni lipi? Mama aliongea, kisha nikamkimbilia chumbani kwenda kujifungia. Mtazamaji wangu, usikose sehemu ya pili. Kumbuka simulizi hii ina sehemu 6. Usikose sehemu ya pili ili kwamba uweze kupata mwendelezo wa stori hii ambayo inasikitisha sana. Baba alimfanyaje mwanae? Asante. Msimulizi wako ninaitwa Dr. Tobias. Enjoy.